Katika taifa jirani ambapo serikali ya Tanzania imepiga marufuku usafirishaji wa mahindi yake nje ya nchi licha ya kupokea barua za maombi ya msaada wa chakula kutoka mataifa jirani yenye uhaba wa chakula. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Kassim Majaliwa amesema Tanzania itatoa ruhusa ya kusafirisha unga hapo baadaye na sio mahindi ili kulinda maslahi ya viwanda vya nchi hiyo. Mwanahabari wetu Rajabu Hassan anaarifu zaidi kutoka mjini Dar es Salaam.
Upungufu wa unga ni swala linalochukua sura mpya kila kukicha nchini Kenya, lakini kwa Tanzania hali sio mbaya sana. Labda mahindi kutoka Tanzania yangesaidia kumaliza uhaba wa unga nchini Kenya, lakini hilo kwa sasa ni ndoto, kwani serikali ya Tanzania imepiga marufuku usafirishaji wa mahindi kwenda nje ya nchi bila kibali, na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesisitiza kuwa wafanyabiashara kuuza chakula kwenye maeneo yenye uhaba nchini Tanzania.
Kule Tarakea malori 10 yalikuwa yanatorosha mahindi na mengine mengi yamepita. Mkuu wa mkoa amesema yaondolewe, yarudishwe, yapelekwe kwa ajili ya usagaji. Lakini kuanzia leo mtu yeyote atakayekamatwa anasafirisha mahindi nje ya nchi, mahindi hayo tutayataifisha, tutapeleka kwenye ghala la taifa, na hilo gari lake tutalitaifisha nalo litakuwa litaishia jeshi la polisi.
Kwa mujibu wa Waziri Mkuu, Tanzania imepokea barua na maombi ya kupeleka chakula nchi jirani, lakini bado haijatoa ruhusa. Na je, Watanzania wanasemaje?
Tunaona ni swala la maana, kwa sababu sisi chakula chenyewe hakipo. Sasa akisema abebe mahindi, ina maana chakula kinakuwa kinaisha huku ndani, tutakuja kula nini miezi tunakwenda nayo huko mbele?
Kwa sisi bado, kwa sababu chenyewe hakitoshelezi cha kwetu. Kwa hiyo tukisema tuwagaie watu kulingana na wao wana matatizo, kwanza ujiangalie mwenyewe. Kwa hiyo mheshimiwa yuko vizuri tu.
Watanzania wanaunga mkono agizo la Waziri Mkuu. Wengi hawataki kurudi kipindi cha hapo kabla mahindi yaliposakwa kama almasi. Sakata la kutosafirisha chakula nje ya mipaka Tanzania linazua minong'ono humo nchini. Hata hivyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa fursa kwa ambao watataka kusafirisha chakula nje ya nchi, basi watapeleka unga na si mahindi. Rajabu Hassan,